Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Barnaba?
Bana, fresh sana.
Kwanza umependeza kanzu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Unafunga lakini.
Bana, mimi unajua kufunga sio lazima upate futari au lazima upate tambi. Kufunga hata matendo, kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kuparticipate na jamii as an artist. Kwa hiyo I'm just really glad. Nafunga pia kwenye mwezi kwa sababu na worship.
Okay. How is the music, muziki wako kwa ujumla wake?
It's fine. I'm just working too much. Music was good. I'm bado napambana na andaa albamu yangu Gold. Kwa niko tight kidogo, mambo mazuri yanakuja.
Tumeona umeintroduce msanii mpya kutoka kwenye High Table Sound, kitu kizuri, hongera sana. How serious is High Table Sound?
Everything is fine. Tunajaribu kama ninavyoeleza kila siku, taasisi yangu na yangu bado ni changa. So I'm just working too much because kupush artist inahitaji muda, inahitaji power kidogo, na ukizingatia mimi I own myself. Sina own, sina sponsor, sina mtu yoyote ambaye yuko nyuma, kwa hiyo nafanya hizo some stuff mwenyewe tu yani kiukweli.
So msanii wako anaitwa nani, ana ngoma gani?
Anaitwa Mula Flavor, ana ngoma moja inaitwa True Love. Nyuma shatoa ngoma inaitwa Njiwa, ashafanya duet na Ice Boy na ile inaitwa Tumbo Majip. Lakini now it's official, ametoa track yake ya kwanza inaitwa True Love featuring Barnaba mwenyewe himself, lakini ana track nyingi zinakuja, ana ngoma yake nyingine inaitwa Moja Moja, ana ngoma amefanya na Nu inaitwa Mago. Na album pia obvious na as usual, kwa sababu bado anarekodi kila siku, lakini tunajaribu kumpeleka taratibu taratibu kidogo, kuna system na maandalizi ambayo tunafanya, lakini artist wangu wa kwanza ambaye introduce High Table Sound.
Juzi ulitease kuhusiana na BEBA, kitu ambacho kilikuwa very serious kwenye comments nyingi. Hamjafikiria kuifanya iwe serious this time?
No, serious. Like, iko kwenye mtindo wa jokes lakini serious. Ile BEBA Music ni BEBA manake Benpol as in Barnaba, lakini serious na tuna ngoma na kwenye albamu yangu ya Gold, Benpol ni one of the artists ambaye ameparticipate ndani yake. Amefanya nyimbo moja, tumefanya nyimbo moja inaitwa Superwoman, Barnaba X Benpol. Kwa hiyo ni ile sio as in jokes, lakini sio jokes, ni serious, ni kitu ambacho kipo. Yeah.
Tumekupa hongera nyingi sana, ngoja nikupe na hongera nyingine kwa kumpata wa kutuliza moyo na vitu kama hivyo.
Wakutuliza moyo ni Yesu pekee. Sasa sijajua kama unanipa hongera kwa kumtumikia pia Yesu ni kitu kizuri. Yeah.
Yaani sasa hivi na uhakika utakuwa usikilizi ngoma ya Mapenzi Jeneza.
No, that's my song. Lazima na love, napenda Mapenzi Jeneza because that's my song and naendelea kuimba kila saa kwa sababu ni nyimbo yangu.
Tusanue kuhusiana na new shemeji kwa sababu unakimbia swali langu, lakini I was in that point.
No, nakuelewa. Naelewa point yako na naelewa mwisho wa swali lako uko wapi, lakini kama nilivyozungumza juzi kwenye E News na nazungumza tena leo kwenye kipaza cha SamMisago, sina commitment relationship yoyote. I'm a gentleman, I own myself. Sometimes kama mwanaume napata feelings. That's my secret na najua mwenyewe namaliza vipi, lakini I'm a single na sina commitment ya mwanamke na sina mwanamke. Lakini as an artist nakutana na mambo mengi. Unajua ukisha muannounce mwanamke mara moja, mara mbili, mara tatu, kila mtu atajaji anachokijua. Lakini kuhusu yule binti mnayemwona mitandaoni, kuna something behind mimi nafanya naye na watu wengi, people they don't understand what's going on between us, lakini everything's gonna be okay. It's a business.
So tusanue what's going on. No, nothing is going on.
That's my secret. You know, biashara ni secret. Siwezi kuambia unaweza kuchukua wazo langu kwenda ukalitaufisha sehemu nyingine, lakini sina commitment yote ya mahusiano na sina mahusiano na sina new shemeji kiukweli. Yeah.
Barnaba mtu mkweli. Kwa yale mapozi
Unajua I'm artist, so hata mapozi yangu yako kwenye art vile vile. Unaweza kuta naigiza vile vile usijua. Yeah.
na yale mapozi yote.
Yeah, hamna pose baya, tuko uchi, hatuna sehemu tumekiss, hatuna chochote kibaya. Na wala hamna sehemu nimeandika baby wala kumention hata emoji ya kopa.
Okay. Umetoka kwenye maumivu ya mahusiano na kwenye mapenzi, girlfriend alizingua na vitu kama hivyo.
Sijatoka kwenye maumivu ya masikio.
Sasa hivi tunaona una post na watu wanaamini kwamba una post ni shemeji yetu mpya. Haikupi negative comments zozote?
No. I'm just living my life. You know what? I am Barnaba. You can be Barnaba because you're not Barnaba already. You know, I am Barnaba. Afu, you know what? Tukija kwenye kitu kama simu, it's a personal issue. Kila mtu ana own, ndio maana kuna kitchen password, kila mtu ana password yake, ana username yake. So I am Barnaba. I'm just na post kile ninachoona na feel. Huyu mwingine pembeni akiniambia eti oh, tunaona negative post hiyo positive post is up to you because this is my own and I own myself. Wewe utakayeni judge tofauti ni wewe na fikra zako, lakini mimi the truth is kwamba sina commitment na sina chochote kibaya.
Sauti yako pia ilisikika kwenye soundtrack ya Mama movie, short movie ya Aunty Ezekiel. Any payments?
Payment ni nyingi. Aunty Ezekiel alinipa hela ya kutosha na alikuja kibiashara.
Of course she's my sister na support, anapenda kazi yangu, lakini pia ukiachana na kipato alichonilipa, niliparticipate kumsupport kama dada yangu, na ndio maana unaona ile filamu nzima kwenye soundtrack ni ameparticipate Barnaba. Table Sound imeshiriki, nilikuwa kama songwriter wa ile wimbo na mwimbaji. Of course maneno yalitoka kwa Aunty Ezekiel mwenyewe, mengine tulimodify, lakini ninafurahi kuparticipate kwenye soundtrack kwa sababu kwanza aliamini Barnaba anaweza kafanya na niliweza kumatch kwenye ile soundtrack ukisikiza vizuri. Kwa hiyo I'm just really glad na nawakaribisha Bongo Movie wengine wakitaka hiyo kitu.
Uliwahi kusema kwamba unafanya deals pia za kuandika stories za maharusi when in case wanakuja, bado unaifanya hiyo?
Yeye nafanya na ndio biashara yangu kubwa sasa hivi. Nafanya kwenye send off, kitchen party, wedding, birthday. Na kwenye package zangu kuna platinum, kuna gold, kuna silver. Watu wengi wanachukua platinum kwa sababu ukinichukua platinum na kuja na band yangu na imba na participate kwenye concert kama mburudishaji, lakini pia natengeneza wimbo na kwa ni gifts kwa huyo mtu anayeoana, ambao unazungumza storyboard ya wale watu wanaoana, boyfriend na girlfriend.
Tusanue sasa hivi umejipanga vipi kwenye game na vitu kama hivyo?
Kwa yani kikweli kuzungumza sana mpaka naogopa kikweli. Nimejipanga, yani kujipanga ni masters and artist, nimejipanga, yani kama panga limelinoa kweli kweli. Na I'm just really glad albamu yangu inakuja, ndio ina mambo mengi imebeba ndani yake. Albamu yangu ina vitu vingi sana. Wasanii wengi wameparticipate Bongo. Albamu yangu ni one of the album ambao ninaamini itaenda kufanya mapinduzi ya muziki na inaitwa Gold, lakini kirefu chake ni Gold Never Gets Old, maana yake dhahabu haichakai. I'm a gold, my music it's gold. Ever, hata nifumbe macho leo, muziki wangu utadumu na kuna.
Na wasanii sasa hivi mnaonekana kama kurudi hivi kwenye album. Mmesanuka na nini hapa?
Yeah, mimi nipo kwenye system album muda mrefu. Of course, ukija kwenye historia ya Barnaba, muziki wake Barnaba na album tatu nyuma. Album yangu mwisho ilikuwa ni Kichwa Changu. So na hiyo history na sija kusitisha album. Labda nilikuwa nimeskip tu, ila mfumo wa album umerudi kwa sababu sifa mwanamuziki na thamani, credibility as artist. Sifa moja hapo lazima artist umiliki album. So mimi what I believe is album imerudi kwenye sehemu sahihi, na mimi ni mmoja wa watu ambao watatengeneza history ya album, kufanya album bora. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Shukuru sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.